Naam, waheshimiwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Bwana wa viumbe wote, Bwana wa viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee kiongozi wa mitume na manabii Mtume Muhammad, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote Waislamu wanaojitahidi kuwaigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Karibuni tena waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapendwa Waislamu, wapenzi wa kazi ya da'wa, wapenzi wa ilmu ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karibuni tena wapenzi wa hekima. Tunamwomba Allah jalla jalalu atusomeshe elimu nzuri bora itakayotufaa sisi hapa duniani na akhera. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atusomeshe na sisi atujalie tusomeshe wengine kama wazee wetu walivyosomeshwa na wao wakatusomesha. Hivyo ndivyo dini hii ya Uislamu inaendelea kwa baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, vile vile kwa juhudi za waumini wanamume na wanawake wanaipeleka mbele dini yake Allah tabaraka wa taala kwa uaminifu na juhudi. Tunamwomba azidi kututia nguvu na ari, imani na msimamo wa kupambana na udanganyifu wa dunia, kupambana na udanganyifu wa mapambo. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe katika watu wa Firdausi, na hapa duniani atupe pepo ya duniani, imani, utulivu, kutosheka, kuvumilia. Yote haya ni mambo yanamsaidia Muislamu kuishi vizuri katika ulimwengu huu. Leo tuna bustani mpya, mlango mpya mzuri sana kama ilivyokuwa milango mingine. Babu taharimi adh-dhulmi wal amri biraddi al-madhalim. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma lidh-dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta'. Wa qala ta'ala, wama lidh-dhalimina min nasir. Aya ni nyingi sana zinazotulazimisha kurudisha haki za watu, haki hapa ardhini, hapa duniani kabla ya yaum alqiyama, kwa sababu yaum alqiyamati ni siku nyingine kabisa, siku ya hisabu, na ni siku nzito, hauwezi kuifananisha na namna mambo yanavyokwenda hapa duniani, hapa ulimwenguni. Hapa mtu anaweza akamfanyia dhulma mtu, lakini kule mahakamani ana rafiki zake watamtetea na wala haki ile wala dhulma ile hatairudisha. Ndio maana mnauona ulimwengu umejaa dhulma, dhulma za kila rangi, dhulma za kila aina, kwa sababu kumekosekana haki. Yaani hata haki ikipatikana, basi hakuna nguvu za kumrudishia yule aliyedhulumiwa haki yake. Na mtu anapodhulumiwa na hakuna ulimwengu wa kumrudishia haki zake au haki yake, basi huingiwa na kisirani, hukasirika. Akishakasirika anakuwa kiumbe mbaya, kwa sababu atafanya chini juu ili alipize kisasi. Na katika kulipiza kisasi hapa anaweza akaenda akavuka mipaka, kwa sababu kisirani kikimzidia mwanadamu hadi kuifunika akili yake na moyo wake na kupambazukiwa kwake, basi hajali litakalotokea baadaye. Ndio maana mnaona ulimwengu umeharibika kwa njia nyingi sana, kwa ngazi nyingi sana, licha ya watawala, basi hata mitaani. Kwa hiyo dhulma zinafanyiwa hapa ardhini. Yaumal qiyamati ni siku ya kulipwa. Sasa mimi nakuuliza swali kabla ya kutafsiri aya. Wewe ukidhulumiwa hapa ardhini na hukushindwa kumlipiza kisasi kwa nguvu za zaidi yule ambaye aliyekudhulumu, kwa sababu mahakama au hakuna mahakama pale mlipo, utajilipiza vipi au utasamehe? Sasa siku ya Kiyama, hebu tumsikie Allah jalla jalalu anavyotuambia, mali dhalimina min hamimin wala shafi'in yutaa, katika surati Ghaafir aya 18. Maana yake madhalimu wanaokusudiwa hapa yawezekana kuwa ni dhalimu wa nafsi yake, mtu tu akiwa ni mtu muovu, mtenda maovu, huyo anajidhulumu, ni dhalimu wa nafsi yake, au ni dhalimu wa wengine, wa viumbe vingine. Kwa hiyo hapa ardhini kama atakuwa na wasaidizi wa kumsaidia dhuluma zake, basi yauma alqiyamati Allah anasema hawatokuwa na hamim. Hamim ni yule mpenzi wa sana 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 tena sana. Waswahili wanakwambia hunyimana usingizi, yani Ni watu wanapendana mpaka wakitembeleana, huyu akimtembelea huyu, yule yule anamshindikiza mpaka kwa huyu, huyu anaotona, yani utawakuta kama yani yule habaki kwake na huyu habaki kwake kwa mapenzi ya zaidi. Basi sio rafiki, sio sadiki. Hamim ni zaidi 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 sana katika maana ya undani ya watu walio na urafiki na ushirikiano wa hali ya juu kabisa. Sasa dhalimu atakuja siku ya Kiyama, akifika mbele ya mahakama ya Allah jalla jalalu, atahitaji mambo mawili. Jambo la kwanza ni hamimun, mpenzi wa sana, rafiki yake atakayeweza kumnusuru na hali ya siku ile, na huyo hatopatikana kwa sababu Allah ameshakataa, haitopatikana kabisa hali kama hiyo ya urafiki wa sana kule siku ya hisabu. Ndio maana lazima tuogope jamani. Hakuna baba, hakuna mtoto, hakuna nani, hakuna ndugu, hakuna yote. Aya za Qur'ani munazisoma kila mara. Yani hakuna atakayemsaidia mwenzake, wala shafi'in, wala muombezi. Yani kama vile tunakuwa tunaomba mtu akidhulumu mwingine, kuna kuja wazee wa basibasi, wazee wale wapozapoza pale. Wakija katika mazingira yetu ya sisi tunaofahamiana mtaani, barabarani, katika kata yetu, katika mji wetu, ni wazee fulani wamekuja kumtakia rahma fulani msamaha. Basi pamoja na kwamba huyu kafanya dhambi, badala ya kumadabisha, kafanya dhulma, badala ya kumnyoosha, kuna kuja wazee wa basibasi basibasi. Hao wanaweza wakatiiwa wakakubaliwa katika maisha yetu sisi hapa ardhini, lakini mbele ya Allah hakuna hata manabii wala mitume watathubutu jambo kama hili. Kwa nini? La wala shafi'in yuta'un, wala hatotiiwa, hatokubaliwa yeyote yule atakayekuja ati anaombea ombea watu waliofanya dhulma hapa ardhini. Hata katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia binti yake Fatima radhiallahu anha, mpenzi wa moyo wake, damu yake, kipande cha nyama yake, naambia ya Fatimatu, ya Fatimata binti Muhammadin, salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Sio kwa sababu eti ni mtoto wa imamu, mtoto wa shehe, mtoto wa nani, mtoto wa nabii. Ambia hapana, niombe katika mali zangu zile ninazozimiliki, unachokitaka mimi nitakupa. Niombe katika vyote ninavyoviweza, nitakupa binti yangu, usijali kabisa. Lakini mbele ya Allah yaum alqiyama, uje na amali zako, uje na matendo yako, uje na mizigo ya thawabu. Hizo thawabu zako ndizo zitakazokutetea, sio mimi. Fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, kwa Allah sitokusaidia chochote. Kwa hiyo tukipendana kifamilia, tukapendana kiurafiki, mapenzi mazuri, mapenzi makubwa ni ya kumkataza mpenzi wako hapa ardhini kufanya dhulma na kusema dhulma. Hapo utakuwa umemnusuru na adhabu za moto wa Jahannam. Hapo utakuwa umemnusuru na hukumu mbaya ya yaum alqiyama. Hata katika hadithi zingine zitakuja huku mbele, ni kwamba tulivyosoma huku nyuma, kuamrisha mazuri ni kukataza dhulma kwa namna nyingine, kwa sababu ukimkataza mtu maovu umemwepusha na dhulma, kwa sababu maovu yanadhulumu mtu mwenyewe nafsi yake. Kama ni mlevi au ni mvuta mapombe manini, vitu vyote vichafu na nini, anajitesa kwanza mwenyewe. Kwa nini kuharibu akili? Na Allah kakupa akili ili ufikirie maisha yako ya ulimwenguni hapa. Kwa nini kujitesa? Unaona mpaka jamaa zetu hawa hujiua. Kwa nini? Ameona kwamba hakuna tena issue, hakuna maisha mengine, kisha poteza kazi, kisha poteza sijui nini, yeye kwake hana akhera. Kwa hiyo mali dhalimina min ayi hamimin, min hamimin wala shafi'in yutaa, hakuna dhalimu mmoja au wengi atapata yeyete yule kwa kiwango chochote kile kidogo au kikubwa cha kutakiwa radhi, asamehewe. Siku ya Kiyama ni siku ya malipo, eh? Tujue kwamba hakuna siku nyingine baada ya siku hii. Inaitwa yaumul qiyama, ni siku moja tu, haitopata tena ndugu yake eti kuna siku ya pili na ya tatu ya yaumul qiyama. Hakuna siku mbili tatu za kiyama jamani, hakuna. Na madamu hakutokuwa siku ya pili ya tatu ya kiyama, ni hiyo hiyo. Kwa hiyo hakuna fursa nyingine, haitopatikana tena fursa nyingine. Tafadhalini tujipige makonde, tujilaumu kwa yale yote maovu tulikwisha kuyatenda yasirudi tena, na wale tunaweza tukawasaidia na wao pia tuwasaidie kabisa, kwa sababu ukimwona ndugu yako, rafiki yako, mwanao, mzazi wako, nani anakwenda kuchoma motoni yaumul qiyamati, utalia na hauna msaada wote, wala shafi'in yutaa, wala hakuna atakaye muombea mwingine kule. Waqala taala, na Allah anasema katika aya ya pili surati Al-Hajj aya 71, wama lidhalimina min nasir, wanaodhulumu nafsi zao wakaja yaumul qiyamati ni washirikina. Ushirikina, ushirikina, lala jamani, tauhidi iko wapi? Ushirikina, ushirikina ni mtihani mkubwa sana, na ushirikina unatafutwa, unafanywa kwa ajili ya kupata maisha mazuri, afya njema kwanza, sijui pesa, sijui maisha, kazi, nini, wapenzi, vipenzi, yani vitu vyote ambavyo watu wanavitamani, lakini hakuna mtu atakayepata wa kumnusuru yaum alqiyama. Hakuna nasir. Nasir ni kama vile mtu hapa ulimwenguni alikuwa anapenda sana kusaidia watu, kunusuru watu, mwingi mwingi wa kunusuru watu. Kila anayepatwa na tatizo kwanza, kama ni matatizo ya pesa, deni, anafikiria fulani. Kama ameumwa, bwana, nitaleta bili ya hospitali kwa fulani, yule yule fulani, huyo fulani katika mji, kama vile alivyokuwaga Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Yani kila mtumwa akiwa amejulikana amemwacha, sijui hivi sadaka, yeye ndio wa kwanza, yani madhaifu wote, yani Abubakar hapa pa, Abubakar yuko pale, Abubakar yuko pale, mpaka Umar radhiallahu anhu akaambia, yani kila nikienda mahala kutaka kutoa msaada, wewe umeshanitangulia, sina ujanja wa kukimbizana na wewe.
Na sisi tunaweza, japokuwa uwezo wetu mdogo, ni kutaka tu basi. Ukarimu ni mpaka kuwa navyo, sio mpaka mtu awe tajiri. Kuna watu matajiri wagumu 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 kweli kuliko vyuma, hawamo katika mambo ya kheri, lakini katika mambo ya upuuzi wamo, ndio namba moja. Yani mpira huko, yeye ndio presidenti wa klabu fulani, basi anatoa mapesa hapo kwa wachezaji, kwa watazamaji na kila kitu, yeye wampigie tu. Kuna wengine ni mapresidenti wa bendi za music zile tarabu tarabu zile. Si tunayajua watu wengi katika vitongoji vyetu huko wamefilisika, walikuwa matajiri kidogo, yani utajiri wa mtaani ule, nyumba, gari, au unavaa suti tayari umekuwa bosi, hata kama mtu hajui una ngapi ndani wala huna. Pale pale wale watu mabenti za tarabu haraka sana, bana, wewe ndio utakuwa rais wetu, mara timu za mpira, hivyo vitu kama hivi vya kishahawa shahawa tu. Kwa hiyo unakuta wanaojidhulumu nafsi zao kwa njia kama hizi na wale watakaowadhulumu wengine, wakaodhulumu viumbe vingine, hawatopata wa kuwanusuru. Ma lidhalimina, hicho ni kama kiapo kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min ayi insanin yumkinu an yansurahum, hawawezi kunusuriwa, hawawezi kunusurika, hawatopata wa kuwanusuru. Kama Allah amesema hivi, mwingine nani atakuja kupambana ili aweze kuondoa haya matamko ya Allah subhanahu wa ta'ala, hizi decisions za Allah subhanahu wa ta'ala, maamuzi haya makubwa ya Allah jalla jalalu? Hakuna. Ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam yalipewa kazi ya kuwaombea watu, lakini kuna wengine watakwenda motoni bwana, kwanza ni umma wote tu? Hapana, kuna Waislamu wengi wataenda motoni, kwa maana uombezi wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam una namna yake kwa watu wa aina gani, sio majambazi, majabari, watu walijidai na nini, eti wanakwenda wamekufa bila tauba wala chochote wala kujuta kwa maovu waliofanya hapa, watoke tu moja kwa moja mpaka peponi. La, sio hivyo. Kuombea wake kwake ni wale wanaojitahidi wanaanguka anguka katika makosa haya na yale na nini, sio shirki, sio shirki, sio ushirikina. Allah alikataa ndani ya Qur'ani, billahi rajim, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hamsamehe atakayekufa mshirikina. Mshirikina maana yake kafiri, ni wakina Namrudi au wakina Firaun au wakina Abu Lahabi, amna wakina Abu Jahl, amna. Hawa hawatopata shafaa bana, sasa hawakujiandaa ili shafaa ile, maombezi yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawapate. Kwa hiyo tufahamu dini yetu kwa uzuri, tusichanganyi mambo tukachanganyikiwa au tukawachanganya watu. Naam, hadithi ya kwanza ya kikao chetu kitakatifu kama hiki kinatembelewa na malaika. Popote pale tulipo, tunamwomba Allah jalla jalalu awapitishe malaika pale tulipo, nyumbani kwangu, kwenu huko, ili watuombee dua, Allahumma, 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 hivyo na Allah ajigambe kwetu sisi kwamba tunakaa tuko na kitabu chake hapa, tuko na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuko katika dunia kwa wakati huu wa muda wa dakika 60, tumezimpa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye atuzawadie zaidi zawadi ambazo za kutuzidia sisi kabisa, yani mbali sana na uchache wa dakika hizi 60. Yeye ndiye mkwasi, yeye ndiye tajiri, yeye ndiye mkarimu, yeye ndiye akramul akramina, yeye ndiye fanya kidogo tu kwa Allah jalla jalalu, anakulipa sana sana. Yani watu watakapoona pepo zao, kila mmoja atakapoingia peponi kwake atakapoingia mmoja wetu peponi mwake pale, bana bibi dada kaka pale ndio kwa wanamshindikiza wale malaika, salamu na alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Tutatamani turudi tena ardhini tutumike mara milioni na mabilioni ya zaidi zaidi ili Allah afurahi, lakini it's too late. Itakuwa hakuna tena muda wa kurudi hapa, muda wa kutumika ndio hapa hapa. Jamani, huwa anazungumza hivyo. Anayepata fursa afanye kazi kabisa, juhudi juhudi juhudi, ili upate pepo, raha, starehe ambazo masikia hata wale wa mujahidina kule waliopigana au watakaopigana katika hali za hakika kweli za jihadi, anauawa anakwenda akhera, alafu anaonyeshwa mahala pake peponi, aambia ya Rabbi, nirudishie roho yangu tena, au nipe roho nyingine nikapigane niuawe, nikapigane niuawe, nikapigane niuawe, niuawe nipigane, nirudi tena. Yani azidi kupata malipo makubwa yale anayoyaona. Tusiwi wa materialist, watu wa kupenda tu kuamini vile vinavyopitia kwenye hisia zetu. Lazima imani yetu inawashinda watu wengine nguvu, kwa sababu ni imani ya alladhina yuminuna bilghaibi, mbali mbali, tunakwenda mbali, sisi tunakwenda mbali, hatuoni hapa tu, hatuamini yale tunayoyaona tu wala kuyasikia na nini, tunakwenda mbali hata kule hatujapewa habari. Naam, an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ittaqu dhulma fa inna adh-dhulma dhulumatun yawma al-qiyamah wattaqu ash-shuhha fa inna ash-shuhha ahlaka man kana qablakum fa inna ash-shuhha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an yasfiku dima'ahum wastahallu maharimahum. Rawahu Muslim. Hadithi imesahihishwa sahihi kabisa na imamu wetu Imam Muslim, aliyepokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kijana sahaba Jabir ibn Abdullah, Allah mridhie, anatuambia hakika anna, sio habari ya ubishi, sio habari ya dhana, sio habari ya sijui ilikuwa ilisemwa haikusemwa. Hakika anna, ukisikia anna ukasoma anna, hakika, yani ni mtu alikuwepo mwenyewe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, alisema, rehma na amani zimwendee, ittaqu dhulma, ittaqu taqwa. Maana yake huwa munaona katika sinema za zamani sana au hata za leo, wapiganaji wanajikinga, wanaingia wanakuwa nyuma ya chuma fulani, hata silaha ikija mkuki au risasi linagonga pale, linarudi, halimuumizi yeye wala halimuui. Kile chuma kinaitwa takwa ile. Kile kitanki cha gari watu askari wanaingia ndani kuficha mamle ni takwa ile. Yani ni kinga baina yako wewe na dhulma. Allah anasema jikingeni kwa uchamungu na dhulma. Yani uchamungu wako ni takwa. Uchamungu wako, uchamungu ni takwa, ni kinga, inakukinga wewe na dhulma. Huwezi kudhulumu kama wewe mtu mwema. Kwa hiyo ittaqu dhulma. Kwa hiyo hapa tunapelekwa moja kwa moja kuogopa dhulma.
Lakini dhulma ya wenyewe si chochote wala lolote. Kama mtu hakuisema ile dhulma au kama mtu hakuitenda ile dhulma, dhulma haimdhuru. Ni kama mfano kuna nyama ya nguruwe hapo au chupa la pombe pale au dhambi au nini, kitu cha haramu chochote kile kitu wakati haukukigusa, hukukishughulikia, hakina maana, hakina uzito, hakina hatari. Na hivyo hivyo sheitani, hata kama kweli ni kiumbe amepewa ujasiri na uhai wa kutukoroga na kutuvuruga, ukimchukua kama ni kiumbe mjinga sana huyo, yeye atampinga Mola wake, alafu mimi ndio nimkubalie? Yeye atakubali achomwe jahannamu milele kwa ukaidi wake, mimi ndiye niwe mkaidi kwa Allah? Yani ukimchukua shetani ukamleta mbele yako hivi, kama vile unamtizama na kutizama, mnaangaliana, shetani huwa anawakimbia watu kama hao. Shetani mwenyewe anawakimbia. Umar radhiallahu anhu alikuwa mkali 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 sana, anamtafuta shetani, atampata wapi amkate kichwa. Radhiallahu anhum ya Faruq, radhiallahu anhu, Allah amridhie. Yeye Umar radhiallahu anhu anajua kwamba hatomkamata shetani. Tumwombee rahma na amani huyu, radhi na kila kitu, lakini ili awe na kinga, ili avae kinga dhidi ya sheitani, basi alichukua kama sheitani ni jamaa mmoja yuko anapita mitaani hivi, akimkamata tu anakata kichwa. Shetani naye akajua kwamba jamaa huyu kanikasirikia, hanitaki kabisa, akinikamata ataniua. Muoga muoga. Watu wanadhani shetani hatari, shetani kanidanganya, kakudanganya wewe, ulikutwa tu taabani bwana. Kubaliane tu, anayedanganya shetani si yeye mwenyewe alikutwa tayari, kisha anza kujidanganya, anataka nifanye kadhambi fulani na nini. Shetani pale anakuja, mambo safi, anapendezesha, zayyana zayyana wa zayyana lahum shaitanu a'malahum. Hebu sikilizeni aya hii, ittaqu dhulma, ogopeni dhulma. Tunakichukua kidhulma au vidhulma vyote vyote kwa jumla, maanake maovu yote ni dhulma, tunaweka mbele yetu. Je, hivi kweli kuna mtu yeye kama hakuamua kwenda kuzini, hiyo zina itampata? E bana, njoo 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 kanitende, au mwizi au muuaji au muongo au nani? Chukua hizo picha ziwe zinatusaidia wakati mwingine kukaa na nafsi zetu vyumbani mwetu. Fungeni simu, fungeni simu, fungeni, zimisheni televisheni, kaeni na nafsi zetu, tukae na nafsi zetu, na nafsi zetu kwanza. Bila hivyo watu wengi wanakwenda jahannam na tuko tunachezeana chezeana tunachekeana. Ittaqu dhulma, ogopeni dhulma. Lakini sisi hapa tunataka tupambane na dhulma. Kuiogopa ni kuifuata, kuikata kichwa ife. Kwa nini Mtume sasa anasema fa inna dhulma dhulumatun yauma alqiyama? Dhulma ya kauli yako mbaya kwa watu, dhulma ya matendo yako mabaya kwa viumbe ni kama vile unaona usiku usiokwisha yauma alqiyama, dhulumat, usiku wa kiza, hakuna hata tochi, hakuna hata nyota, hakuna hata taa linawaka, hakuna. Yani hata pale unapopakanyaga hupaoni. Kwa hiyo kwa wingi wa dhulma, kiza kingi yauma alqiyama. Hapa ardhini kamba ya Mwenyezi Mungu ndefu, wa umli lahum inna kaidi matin.
Mimi nawajazia jazia mida tu Wao wanajiona vijana wana hela, wana nguvu, wana nini. Lakini vitimbi vya Allah inakaidi, kitimbi cha Allah kikija kinamrarua kijana, anashtuka tu, yuko hospitalini, kawa kilema au kafa ghafla au kanini, kapatwa na maradhi makuu, anakuwa analia, nani kaniroga, si nani, si nani, jamani, nini nimefanya nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe ulikuwa jambazi katika maasi? Tukiitisha mambo ya kheri, wao ndio kutupiga vita wa kwanza. Hawanao bwana, hawana. Njaa haishi, kuombaomba tu fi sabilillahi sabilillahi bwana. Ukiumwa unatafuta dawa hakuna, na zikiwepo hazifanyi kazi. Si zile hela zako zinakwisha. Kuna jamaa yetu mmoja hapa kwa pesa, mpaka niliwahi kumwambia wewe utakufa mapema. Mwanafunzi wangu nimesomesha kabisa, nimesomesha dini huko nyumbani, namkuta na simu tatu, simu tatu, mtoto mdogo kijana huyo kwisha oa, sawa. Kaambia vipi wewe una simu tatu wewe? Yaani ina maana una namba ya kila mtu aliyetoka Burundi, ndani ya Burundi na nje. Mbona unakufa mapema wewe? Basi akajikaza kaza hivyo, anatafuta hela. Nikamwambia tafuta hela vizuri, kwa sababu hukuja nazo wala hutaenda na hela hata moja. Chunga kwanza afya yako. Basi akapitua pesa za halali, za haramu, uongo, nini, vyote. Sasa hivi yuko taabani ndani. Zile pesa alikuwa anakusanya kwa halali, kwa haramu, mara wamempeleka sijui India, sijui wamempeleka Amerika, sijui wamempeleka wapi, bado afya si nzuri. So zile pesa zinatoka, zile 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 zinaenda, zinaondoka, zinakwenda. Nasikia? Kwa hiyo tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Rasul sema ittaqu dhulma, ogopeni dhulma, ogopeni dhulma. Kwa hakika fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, siku ya kiyama, siku ya hisabu, siku ya kisimamo. Kiyama ni kisimamo, hakuna kukaa chini bwana. Ulishaona wapi kuna aya hadithi inasema ni siku ya aljulusi kule, siku ya kukaa? Kuna viti kule, kuna makochi? Hakuna. Ni kisimamo uwanjani na kuna mahakama hapo, anayeshinda peponi, anayeshindwa motoni. Hakuna kukaa, ni siku ya kisimamo. Siku ya kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watu watasimama mbele ya Bwana wa viumbe vyote. Kisha akaendelea kusema tena, tuogope kitu kingine, wattaku shuha, ogopeni. Unajua kuna bukhlu katika Kiarabu, kuna bukhlu. Bukhlu ni ubakhili, yani mtu mgumu tu, yani wa kawaida tu, yani si mtoaji mzuri, yani kukwepa kwepa wakati mwingine matumizi ya nyumbani na nini. Jamani, naona bado hakuna kitu fulani, hakuna viazi, hakuna vitunguu. Anasema tutanunua kesho. Anazo lakini ana no. Au akiitwa fasi ya fisabilillahi hatoi, akitoa nyingi tano, fasi panahitajika 10. Kwa hiyo huyu ni bakhili, bukhul. Ama shuhu, shuha ni baba na mama wa ubakhili. Hadi Allah akasema waman yuqa shuha nafsi fa ulaika humul muflihun, atakayepambana na shuha, ubakhili wa zaidi mzito mkubwa kuliko aina zote za ubakhili, hao wamefaulu. Na hapa ndio Mtume salama anajua kwamba dini yetu, maisha yetu hapa ya Uislamu yatahitajia makarimu, yatahitajia uwezo. Tunataka kufanya dawa, tutakwendaje huku na kule, na sisi uwezo wetu sana hatuna. Lazima Waislamu ndio wamejenga Waislamu. Kina Abubakar Siddiqi mali zake zote katoa hapo, kina Uthman bin Affan wakati wa njaa, Mtume sallam anasema kama vile lori 100 zinaingiza biashara zake, ambia zote zitolewe fi sabilillahi, wapeni masikini na mafakiri. Hivyo hivyo Uislamu uliendelea biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Kwa hiyo tuogope nini pia?
Ubakhili ndio pale mtu saa moja moja katoa tano hapa, kisha ingia chumbani, moyo wake ukamsuta, lakini wewe naye bana, si ni pesa hii hapa, unatoa tano mahala ungetoa 100. Sasa pale akiwa na kaimani kidogo, anarudi tena, jamani, haya naongeza tena pale, manake yuko anapigana na shuha ile, ndio ile alama ya shuha ile. Shuha imemkataza kutoa zote, kisha baadaye uchamungu unamwingia, anakuja anapambana sasa na shuha, anatoa zile zilizokuwa zimebaki. Fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, kwa sababu shuha hii nimekufasirieni ili waangamize waliopita kabla yenu. Hamalahum ala an yasfiku dimaahum, walihiliki vipi, waliangamia vipi watu waliopita kabla yenu? Ubahili wa zaidi ilipelekea wakawa ni watu wa kudhulumiana na kupigana vita, yani watu wanachukuliana mikopo hawalipani, watu wanachukuliana amana hawapeani, hawarudishi amana za watu, mpaka vita vikawa vinatokea sana katika wale waliopita kabla yenu. Wakamwaga damu nyingi sana baina yao, wakauana sana. Wastahallu maharimahum, wengine wakafikia kutumia nguvu za kuhalalisha mambo yalikuwa ni haramu kwao. Yani mtu amechukua madeni ya watu, hataki kulipa, mwisho anakuja anavamiwa nyumbani kwake, wanamnyang'anya mabinti zake na wake zake. Unajua tena watu wakiwa wana nguvu hawana mipaka. Wastahallu, wakawa hata mambo yalikuwa ni haramu kwao yakawa ni halali kwa sababu ya ubakhili wa zaidi unaoitwa ashuh. Rawahu Muslim. Kama kuna swali hapa, kuna mahala hapa kufahamika vizuri, tafadhalini. Naam, tunaendelea. Hadithi ya 204. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah naye radhiyallahu anhu qala latu'adduna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyamati hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarnai. Rawahu Muslim. Abu Hurairah radhiyallahu anhu naye Allah amridhie kasema, alipokea haya kutoka kwa Mtume swalla sallam kwamba hakika Mtume swalla sallam alisema latuaddunna, kwa ukali, lamu alqasam ni kama aliapa wallahi na kuapia na apa, latuadduna alhuquqa, mtatimiza haki za watu hapa ardhini, ila ahliha, kwa wenye nazo, mtawarudishia watu haki zao, amana zao. Latuadduna alhuquqa ila ahliha, kama hamkuzirudisha hizo haki zao mkawarudishia hapa ardhini kabla ya kufa, basi yauma alqiyamati latuadduna alhuquqa ila ahliha, siku ya kisimamo mbele ya Allah kukatiwa kesi, aliapa na nunu taukidi thaqila, anasema wallahi, kwa ukweli, kwa jina la Allah, siku ya Kiyama mtarudisha nyinyi wanadamu haki za watu. Sasa mtu akifa maskini hana chochote, huko atajuana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alikuwa ana thawabu kidogo, watamnyang'anya tote thawabu twake, wanawalipa wale waliodhulumiwa. Na kama akiwa hana, unasemaje ustaz? Wale waliodhulumiwa watalipiwa kwa kuchukuliwa thawabu nini madhambi yao, kama watakuwa nayo hawakusamehewa hapa ulimwenguni, basi watatwishwa wale waliodhulumu. Hata katika hali kama hiyo ya kuwalipia waliodhulumiwa haki zao siku ya Kiyama, haitokuwa tu baina ya wanadamu, hata yuqada, hata hukumu hiyo itumike, lishati jalhai, kwa mbuzi aliyeonewa akapigwa kichwa na mbuzi alqarnai. Qarn ni pembe lile. Unajua wanavyopigana hawa jamaa hawa, mbuzi, kondoo, ng'ombe, nini, na wao yaum alqiyamati, kabla ya kugeuzwa udongo vumbi, wataitishwa na wao pia watakatiwa kesi. Je, sisi wanadamu na majini hivyo hivyo huko wanapodhulumiana huko wataletwa yaum alqiyamati, watakatiwa kesi. Kwa hiyo la tuadunna alhuquqa, mtazilipa haki, mtarudisha haki mkipenda msipendi, ila ahliha, kwa wenye nazo, kwa wanaostahiki. Lini ya Rasulullah? Yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Maanake wale watakaokuwa hawakulipana hapa ardhini wamekufa hivyo hovyo hovyo. Anazo pesa, anazo amana za watu, hataki kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, kama vile utadhani anajua siku gani na time gani atakufa na wapi atafia na vipi atakufa. Jamani, tuwe tunamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kila dakika. Kwa hiyo hapa yaum alqiyama, kwenye uwanja huu wa kisimamo, hata mbuzi ashat, shatu ni mbuzi eh? Alghanamu ni kondoo, Albaqara ni ng'ombe. Hivyo Ar-Rasul sama analeta mfano wa mbuzi iliyokuwa haina mapembe hapa ardhini, ikapigwa kwa kuonewa, kwa kuwa haina mapembe, kwa sababu mapembe yale nazo ni nguvu pia kwa wanyama. Yule aliyekuwa na mapembe akampiga yule asiyekuwa na mapembe, basi naye pia yaumul qiyamati huyu atapewa mapembe. Yule aliyekuwa hana hapa ardhini atapewa mapembe, na yeye yule atakuwa hana, pigwa asikie uchungu wa kuonea, uchungu wa kujidai nguvu, uchungu wa kufanya dhulma. Rawahu Muslimun, imamu wetu Muslim rahimahullahu taala ndiye ambaye katusahihishia hadithi hii. Kwa siku ya leo tusimamia hapa, kama kuna maswali, kwa sababu hadithi ijayo ni ndefu kidogo, muda hautoshi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie machache mazuri ya tunayoyahifadhi katika vifua vyetu, tunahifadhi katika maneno yetu tunafundisha pembeni yetu. Tukumbushane, tusimkubali mtu kuwa dhalimu hata kidogo. Ikiwa nampenda mtu basi mkataze dhulma, dhulma kwa nafsi yake, zile dhambi anazozifanya mwenyewe, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya madhambi wao wenyewe na wanayafanya na wengine. Unaona, imekuwa ni madhambi mawili. Dhambi anaifanya mtu mmoja ni yake mwenyewe, labda sababu ya dhambi ile kama ulevi. Ulevi unasababisha mtu kuharibikiwa na akili na nidhamu, anaenda kudhulumu watu, kuwatukana bila sababu. Tayari hapo kishavuka mipaka ya. Angekuwa amepiga mitindi yake mwenyewe na nini, kisha anakwenda kitandani anagaragara huko mpaka kesho, zikishamtoka anarudisha tena eh? Ingekuwa kafanya dhambi mwenyewe yake mwenyewe. Au mtu kala sumu, au wale wenye kula nguruwe na nyamafu, wenye kuvaa nguo za haramu, pesa za haramu, yani kazichuma mwenyewe zinabaki mwenyewe, asizipi wengine. Inakuwa ni madhambi yamebaki katika mtu mmoja kuliko madhambi ya kukaa barazani, watu wanasengenyana, wao wanachangia mzigo, wanachangia matatizo. Sijui wote wanakwenda kwenye madili huko, madili yale haramu yote, wao wanachangia mizigo ya madhambi, watachangia jahanamu kama wakifa bila kutubu.
Tunamwomba Allah Jalla Jalalu atujalie tuwe tumefahamiana, tumetoa darsa kwa ufasaha mzuri, na vile vile yatuletee faida kwetu sisi na vizazi vyetu na ndugu zetu na rafiki zetu na wote wanadamu kwa jumla. Sisi Waislamu ni wajumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wanadamu wote, alivyotumwa yeye, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kama alivyotumwa. Allah anamwambia tumekutuma wewe ili uwe rehma kwa viumbe vyote. Na sisi vile vile wafuasi wake tujihisi kwamba haya majukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamekuwa yetu. Vile hivyo utakuwa mfuasi wa aina gani? Mfuasi wa yale Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya bana, haiwezekani, wala hakuamrisha, haiwezekani. Mfuasi mzuri kama vile walivyokuwa wale vijana kina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma na wengine. Anasifiwa huyu Abdullah kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiondoa mguu, basi naye anakwenda anakanyaga pale pale, hadhu alqudhati, yani hadhu kabisa, apate raha ya kwamba kakanyaga katika kikanyagio kile kile kimenyanyua Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliponyanyua. Ndio maana walikufa mashujaa bana. Ndio maana Uislamu kwao waliutangaza vizuri miaka 23 tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kalingania hiyo miaka 23, lakini alikufa bado hajaona Uislamu Afrika, alikufa hajaona Uislamu Asia, Europe na Marekani. Zote hizo ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata wazungu wa kweli wale waaminifu huandika katika vitabu vyao kwamba mwanamume wa kwanza hapa ardhini katika historia ya wanadamu namba moja ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namba moja. Kwa nini nyinyi wazungu hamumwamini, hamumtii, lakini mnamsema vizuri nzuri, hata hiyo safi, eti kwa sababu yeye kwa muda mchache kautawala ulimwengu, watu wake wameutawala ulimwengu bila dhulma. Kawaida wanaosoma historia wote, karne zote, kila watu walikuwa wakitawala wengine, wanawaua, wanawakatakata, wanawatesa, yani wanawazidia nguvu mpaka watawale. Hata wale wakitaka kupigana wanakuta wapi, wanamalizwa. Historia zote zinazungumza, ila historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia nendeni nchi ile ile fulani kama Yemen kule kuna Wakristo kule, wa Ahlul Kitab kule, muambieni tu la ilaha illallah. Wakikubali waambieni sala, msichukui mali zao, msichukui vitu vyao, msigusi dunia yao. Mpaka Wafursi na Warumi wakajikuta kweli wamesambaratika. Kwa nini? Kwa sababu kila mtoto wa nchi ile alikuwa kisilimu, anaambiwa baki hapo hapo kwenye huo utawala wako. Sisi hatukufata kuja kuwatawala wala utawala wala sijui pesa zenu na utajiri wenu, la. Sisi tumekuja kukupeni tu, kukutoeni katika kiza cha kufru, ukafiri, kuwatia katika nuru ya Uislamu. Basi hebu angalieni malengo kama haya, kuwatoa watu katika ukafiri, katika ushenzi, katika maovu, kuwatia katika uungwana, katika uja wa Allah, kuwatia watu katika neema za hapa duniani. Hakuna neema kama imani. Imani inamtuliza mtu moyo wake, imani inampoza mtu akili, imani inamtuliza mtu mwili, imani inamtengeneza mtu kauli, Imani inamtengeneza mtu masikio, akisikia mazuri anayapokea, mabaya anayakimbiza. Imani inatengeneza mkono wa mtu, haudhulumu mtu, haumpigi mtu, hauui mtu bila kuwa amejikinga. Imani inamkataza mtu kwenda mahala pabaya, mguu unatulia, yani mwili wako unakuwa mzuri, mwili mzuri msafi. Hivyo ndivyo tunahitaji kuwa, nikimwomba Allah jalla jalalu atupokelee yote tunayoyasema, atupokelee yote tunayokusudia mema katika nyoyo zetu, atupe mwisho mwema, atupe pepo yake kwa rahma zake. Karibuni kama kuna swali dakika moja au mbili. Allah wabarik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu karibu Ustaz Maka.
Naam, kuna kadhia ambazo zinatokea ustadhi. Kuna mtu anakuwa madhulum, sasa anadai haki yake mpaka mwisho anakuwa kishakata tamaa, anashtaki kwa Mwenyezi Mungu, lakini dhalim mwisho anakuja anamrudishia haki yake, lakini mwenye kudhulumiwa anasema mie siitaki tena, amwachia Allah.
Naam.
Sasa vipi inakuwa haki kadhia kama hiyo sasa?
Na kwa kweli hana haki, lazima apokee haki yake, kwa sababu akiikataa yule kisha jivua dhambi ya dhulma. Sasa akikataa haki yake, maana yake au pesa zake chochote, ina maana akatoa sadaka kwa upande mwingine, yule atafanyaje? Atakula. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine tusio tunakubali kisirani ambacho kinatuharibia maslahi yetu bana. Na maana sisi Waislamu tunakatazwa kukasirika namna hiyo bana.
Aifanye nini ile haki?
Anakula ni kama akapewa sadaka.
Kwa hivyo asiipeleke pahala, achukue mwenyewe.
Labda kama huyu angelikuwa ameshafariki mwenye haki yake, naye kaipata ile ule uwezo wa kumlipa baada ya huyu kufariki. Sasa kuna wakati mwingine mtu anaweza akashindwa kulipa kutokana na matatizo mbalimbali, lakini nia yake inakusudia inshallah nikipata mimi nitamlipa. Sasa ikiwa mwenyewe amekataa, hana hoja duniani na akhera. Ama angelikuwa amefariki na huyu akapata amana ile baada ya kufariki, anaipeleka kwa warithi wake. Sawa bana. Kama ni mtu tu alikuwa na yeye hana warithi na nini, anatoa sadaka. Sasa sana mtolea sadaka yule mwenye pesa yake, lakini kukataa si vizuri. Hiyo ni dalili ya ghadhabu na kisirani ambacho kinaharibu yani Muislamu kinamharibu Muislamu. Naam, inshallah hadi kesho tuombe dua. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.